Bwana Tule.
Bwana Sila.
Yeah.
Karibu bwana.
Na mbona unakaa uko na mawazo? Kuna nini?
Wewe niache hivyo tu.
Hapana. Siwezi kuacha hivyo kwa sababu sasa kuna majuma mawili yamepita. Nimekuwa nikipita kwa ofisini na sikuoni. Shida ni gani?
Hawatu walinikata mkono bwana.
Lo? Mkono.
Ndio.
Sasa ulikata mkono gani? Wa kiume ama wa kushoto?
Simaanishi mkono huu unaoona. Namaanisha uwezo wangu wa kifedha. Yaani walisubiri mpaka niende ughaibuni. Kurudi. Yaani nimekuta hazina yangu yote, yote kabisa yani imeibwa. Hata sijui nifanye nini.
Kusema ukweli, uchunguzi wetu umeanza kuzaa matunda.
Je, niambie, kuna mambo yoyote mapya umefaulu kuyapata?
Aha, nimefanikiwa kiasi.
Aya, leta uhondo basi.
Katika uchunguzi wangu nimefaulu kuwapata vijana wanaohusika na wizi wa benki ya Akiba.
Hit the point. Wanakaa wapi?
Wanakaa pale mgahawani ninapofanyia kazi.
I see. So, don't waste time. Ngoja nimpigie inspector hapa ili tuanze michakato ya kuwafuatilia mara moja na tuwakamate wahalifu.
Shilingi. Sijui nianzie wapi. Maana nilikuwa natamani sana kuona.
Binti wewe. Mimi ningekuomba uanzie mahali popote tu ili mradi ufahamike. Ehe, niambie una nini?
Okay. Kusema kweli nafurahi sana kuwa na wewe. Na sijaona mwanamume yeyote kama wewe.
Hata mimi pia ninafurahi na sijawahi kuona mwanamke mrembo kama wewe.
Nashukuru sana kwa kuwa na kijana handsome.
Usijali. Mtima wangu umesimama kwa ajili yako. Alafu isitoshe, wewe unahitaji kutunzwa na kupendwa pia.
Nafurahia sana kuwa na kijana handsome kama wewe.
Mimi mwenzako pia nafurahi sana kuwa na mwanamke mrembo kama wewe. Mtima wangu umesimama kwa ajili yako.
Mi naona kama unajenga juu ya anga. Hujaacha zile zako tu.
Mimi sitaacha kujenga juu ya anga kwa sababu gani? Mimi nakupenda na karibuni niko na mpango mzuri sana juu yako. Karibuni mimi nataka uendeshe gari. Kweli.
Kwani leo umeamka na ubavu upi lakini?
Nimeamka na kushoto au kulia, kokote kule. Wewe jua leo ilikuwa ya maneno nimepanga je nikwambie, na maneno yenye faraja. Sasa wewe fanya hivi, usiwe na wasiwasi. Hili jambo lote niachie mimi. Unaona? Na sihitaji ushauri wowote juu ya hili.
Sawa, mimi sina la kusema juu ya hilo sasa.
Twende tukapate pate kinywaji kidogo hapa mbele.
Sawa.
Bwana Sergeant Paul.
Naam.
Vipi? Mmefikia wapi kuhusu uchunguzi?
Kusema kweli uchunguzi bado hujazaa matunda. Kwa maana hadi kufikia sasa hakuna mtu hata mmoja ambaye ametiwa mbaroni kutokana na tukio hilo.
Na vipi? Mbona uchunguzi unachukua muda mrefu hivyo? Kuna nini?
Okay. Unajua mwanzo kabisa sisi hatujui siku gani uhalifu ulifanyika. Ila tunachojua tu ni kuwa uhalifu ushawahi fanyika.
Hapa ajenda ni kuwa Pesa iliibwa. Na ni wajibu wenu nyinyi kama maafisa wa polisi kutafuta wahusika na kutia mbaroni. Na sasa vipi kuhusu, ushapata ripoti yote kuhusu Diana Rose?
La hasha, hakuna habari yoyote kumuhusu, kwa maana tumezunguka mochari zote, hospitali zote, lakini hatujapata taarifa kamili ya kuweza kujua kwamba Diana Rose yuko wapi.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu huyu Baradhuli Bwana Lule? Bado wako korokoroni?
Lo, kiukweli kulitokea tukio la kutatanisha sana. Hawa wanaojiita Alshababu walivamia kituoni kwetu na waliwashambulia sana maaskari wetu, jambo ambalo lilitokea kuwajeruhi sana wengi wao. Na haikuishia hapo tu, waliamua kuondoka na washukiwa wote waliokuwa korokoroni.
What? What?
Wa? Yaani hivi hii maisha ya kung'ang'ana ng'ang'ana itaisha lini? We?
Shangazi,
Ah, Sila. Ni wewe.
ni mimi.
We?
Shangazi.
Hebu karibu. We, karibu. Eh? Na unanona nona.
Lala vizuri.
Nakwambia. Hebu karibu. Karibu kiti.
Asante. Asante.
We? Sila. Ni wewe.
Ni mimi kama unavyoona, lakini masiku mengi tayari shangazi.
Hey. Yaani nimeamini kwamba jiji la meza watu wakiwa wazima wazima.
Kwa hiyo kauli yako shangazi, siamini kama kuna ukweli ndani yake. Ninachoamini mimi ni kwa kule mjini watu wanatumia akili, lakini huku kijijini tu ni mabonga mbona.
Hebu tuyaache hayo. Lakini ujio wako hapa, yaani umenipa mimi faraja.
Nini tena shangazi?
Haya ni macho yangu nayoyaona ama ni nini?
Tulize.
Wewe ni nani?
Mimi ni daktari.
Daktari?
Ndio.
Unafanya nini hapa kwangu?
Hapa si kwako. Hapa ni hospitalini. Na ningeomba uchukue hizi dawa umeze.
Nani mgonjwa? Mimi si mgonjwa.
Bwana Tule, chukua dawa umeze, hali yako si nzuri vile.
Bwana. Mimi sio mgonjwa.
Bwana Tule, hebu tulia bwana.
Mdhamini ameniachia huzuni, niliyempenda nikamdhamini ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo, jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Niliyemwamini nikamuhifadhi amekuwa nyoka mkuu. Niliyemwamini nikamuhifadhi amekuwa nyoka mkuu. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Kumwamini mtu asiyeaminika na kumthamini mtu asiyethaminika ni kana kwamba unameza sumu, na kwa wao ni kama vile mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Hakukosea Sulemani kusema hasira ukawa kifuani mwa mpumbavu. Nami kichwani nisiwe kama mlemavu, nasamehe mara 7 70, japo moyoni nimebaki na
Jeraha, jeraha, jeraha la